Nilinunua gari tatu, nilinunua pikipiki 13.
Okay.
Na mwisho wa siku ikawa sasa, baada ya kutembelea daladala, ikawa napanda ndege. Mimi kijijini nilipeleka mashine tatu za kusaga, na niliwaambia wazee wenye umri wa miaka 70 kuanzia kilo 10 mpaka 15 kusaga bure.
Ndio. Mm.
Nilipeleka pikipiki tano, naenda kula kama hoteli, nachagua nikale Kilimanjaro au nitoke zangu hapa nikale Zanzibar.
Mm. Ndio.
Ilifika kipindi mpaka napanda ndege uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, naenda kununua chaji ya simu Zanzibar kwa ndege.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sawa, kweli iko hivyo. Lakini imefika kipindi ule mlo wa siku moja unanishinda.
Ambao unashindwa hata kwa watoto.
Ehe, kwa watoto pia unajiuliza leo mpaka sasa hivi watoto wanakula nini?
Habari za leo wana SNS. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Kovu. Leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha hapo baadaye. Atatusimulia kovu alilonalo. Sisi sote tunajua kwamba kovu ni alama ambayo mtu unakuwa umeachiwa ambayo haifutiki. Karibu mgeni wetu ujitambulishe.
Asante sana kwenye Kovu. Mimi naitwa Haji Daimu Baina aka Chinunje, mzaliwa wa Nanjii, tarafa ya Kilimarondo, wilaya ya Nachingwea, mkoani Lindi, Tanzania.
Okay.
Kwenye maisha mengi huwa yanatokea ya kuhuzunisha na ya kufurahisha pia.
Ndio.
Mi yote nimepitia, na ndio wakati wa kufika kuonyesha kwamba nina kovu kubwa ambalo kwamba sitaweza kulisahau maishani mwangu. Nilipotoka huko mwaka 99 kuja Dar es Salaam, nililetwa na ndugu yangu wa karibu, lakini katika kuhangaika hangaika maisha nikafika kwenye malori ambayo nilikuwa naendesha malori. Baada ya kuendesha malori katika hali mbaya ya kupambana, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia duni sana. Yaani kwenye familia mimi ndio mwenye nafuu baada ya kuja mji huu.
Okay.
Lakini kwa bila samani.
Samahani, hapo kwenye kwamba ulikuja mjini ukiwa unajua tayari kuendesha magari au ulijifunza hapa mjini?
Yaani kule nikizungumza swala la kilachi nadhani huwezi kuijua au utaijua kwa sababu uko mjini.
Ndio.
Nimetoka mjini hata taa inapowashiwa kwenye gari sipajui.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilipokuja huku katika kupambana na maisha na mtu alionileta huku, tukakutana na mtu ambaye pia ni mtu wa kwetu. Japo yeye anatoka Kilwa, mimi natoka Nachingwea, lakini ni Lindi moja.
Okay.
Yeye ndo alinifundisha magari. Wakati huo nakaa kwa kaka yangu pia Eleneus Ng'ombo ambaye ndo alinifundisha seremala miaka 3. Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia kwenye magari. Lakini katika kuhangaika hangaika na maisha kuna kule nikabesi sana kwenye magari kwamba ni kazi ambayo ilikuwa rahisi kuliko seremala.
Okay.
Lakini katika kuhangaika na maisha nikaendesha magari, nikawa naenda mashambani huko kubeba beba mikaa kama miaka 3 4. Baada ya hapo niliporudi Dar es Salaam nikaingia kwenye malori ya kubeba mchanga, kokoto, kifusi na mawe. Hapo siku moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alikuja kunikutanisha na mtu mmoja anaitwa Isa Mohamed Ahmed, almaarufu anaitwa Isa Ngamia.
Ndio.
Huyu bwana nilikutana naye siku moja, alinihitaji nimpelekee kifusi eneo lake la kazi.
Ndio.
Lakini siku napeleka eneo lake la kazi, kazi yangu aliipenda, heshima yangu na ustaarabu wangu.
Mhm.
Akawa kama ndugu, kama kijana wake wa karibu,
Kwamba alikupenda kwa sababu ya uaminifu wako
ya uaminifu wangu na utendaji wangu wa kazi pia.
na ukawa ni mtu ambaye unampelekea.
Nampelekea material kwa muda anayetaka na bila kujali hela itatoka muda gani.
Okay. Ndio.
Nikijua kwamba mtu niliyokutana naye msomi na ana pesa zake. Na mimi nimezaliwa kwenye familia duni, sina pesa. Ninachotakiwa kulinda heshima yangu, ustaarabu wangu na uaminifu wangu kwa watu ambao walikuwa na uwezo mbele yangu.
Okay. Hayo material ulikuwa unatoa wapi? Yalikuwa ananunua yeye au wewe unatafuta?
Hayo material nilikuwa na yanunua mimi kwa kauli ya kuwa naenda kuchukua mzigo napeleka sehemu fulani, nitapopata pesa nitarejesha.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua mawe humu Mashimoni, Mji Mwema, Kigamboni huko, mchanga nampelekea kwenye site yake, nikikutana naye ananipa pesa naenda kuwalipa wale wenye material yao.
Okay.
Tulifanya hivyo kama mwaka mmoja miwili mitatu.
Mm.
Nikaja kugundua jamaa yeye ana pesa tu za kutosha.
Mm.
Lakini mwisho wa siku katika hangaika hangaika yangu nikakutana na watu wanauza eneo lao la Ngamia, hilo lililojengwa Ngamia sasa hivi.
Mm.
Nikampigia simu, nikamwambia brother, bwana 1 2 3, kuna sehemu inauzwa, mimi nahisi wewe unaweza kuwa na pesa ukanunua kesho na kishukutwa kwa akili za usoni panaweza kukusaidia. Akanauza kweli bwana, inaweza ikafaa namna hii.
Ndio.
Nikamwambia kweli kabisa.
Mm.
Kweli bahati nzuri alinunua kwa milioni 40 kipindi kile.
Ndio.
Mimi nilipata pesa kupitia kwenye wauzaji wa shamba, pata hela kidogo.
Ndio.
Baada ya hapo naona maisha yangu yalibadilika.
Okay.
Nilinunua gari 3, nilinunua pikipiki 13.
Okay.
Na mwisho wa siku ikawa sasa baada ya kutembelea daladala ikawa napanda ndege.
Okay, samahani.
Naam.
Unasema kwamba hela ulipata kwa mtu mwenye shamba.
Ya.
Hilo eneo liliuzwa milioni 40. Kwa hiyo ulifanya kama udalali ukapata cha kwako cha juu ambacho ndo kikakupatia wewe hizo pikipiki ulizonunua 13 na magari, si ndio?
Sawa. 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 Sawa.
Karibu.
Uko sahihi, kwa sababu unapompelekea mtu anauza eneo lake, yeye anakuambia mimi nataka eneo langu au nyumba yangu nauza milioni 50 hii nyumba.
Ndio.
Lakini ukiuza bei ya milioni 30 au milioni 40 mimi nitakupa milioni 3.
Ndio.
Ukiuza milioni 55 utachukua 50 yangu, milioni 5 utachukua.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa yule bwana sikuwa naongeza pesa, ilikuwa nauza pesa ambayo wale wanahitaji, mimi wale wananipa wale kidogo kinachoendelea.
Ndio.
Na kwa sababu alikuwa ananituma kazi zingine za kujifanya pale, ilikuwa kunaweza kuzidi 100,000, 200,000, na ndio maisha yakawa yanaendelea. Baada ya hapo nikawa nakutana na watu tofauti tofauti wengine, lakini ikiwa makao makuu yangu kwake yeye,
Ndio. Aha, kama ndo ofisi yako.
kama ofisi yangu. Ukiuliza Chinunje material yanapatikana vipi, yeye ananiunganisha tena na watu wengine. Kwa hiyo kwake nafana naweza kupata 200,000, akaniunganisha na mtu naweza nikapata milioni 1.
Ndio.
Kwa hiyo mazingira hayo yalienda vizuri, ikawa tena siwezi ukaja ukajikuta labda tena naweza nikashinda na njaa kutwa mzima, nakula tu muda wote ninataka. Nakula ninachohitaji. Naenda kula kama hoteli nachagua nikale Kilimanjaro au nitoke zangu hapa nikale Zanzibar.
Ndio.
Ilifika kipindi mpaka napanda ndege uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, naenda kununua chaji ya simu Zanzibar kwa ndege.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sawa, kweli iko hivyo.
Haiwezekani.
Ndio jambo ambalo nakwambia na lilitokea. Mwisho wa siku ikafika tumepambana kupambana kila hivyo tufikia maisha. Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu pamoja kwamba nilitoka kwenye familia duni, lakini niliwaza kwamba kutokana na hapa nilipofikia inalazimika niwe na sehemu yangu ya kuishi.
Ndio.
Lakini wakati huo naingia ule mfumo wote, nishaoa na mke na nina watoto wawili.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikabahatika kujenga nyumba yangu ya kisasa ambayo ina kila kitu ndani na maisha yakaendelea, kila tunachohitaji. Hakukuwa tena na masuala ya kuwaza leo sijui tunakula nini, tunafanya nini. Lakini kwa sababu maisha sisi kule nyumbani tunasemaga wa Makonde, Mungu chibidu, unaweza kuwa wa kwanza na ukawa wa mwisho. Ilifika matokeo haya yalifanyika hapo katikati kiubinadamu, watu wengine hawakuridhika. Sawa, ikafika maisha yakabadilika, akabadilika, Isa akawa amepata rafiki zake wengine. Umeona, baada ya kupata rafiki zake wengine maisha yakaendelea. Sasa kwenye kukutana na watu mara nyingi tofauti lazima itokee. Yeye atakwambia bwana, unajua huyu alikuwa anafanya hivi, huyu bwana alikuwa anakuibia, huyu sijui alikuwa anafanya hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mara nyingi sana matajiri au hata serikalini, endesha gari serikalini miaka 40, lakini siku ukikutwa unaiba lita 5 ya mafuta unafukuzwa siku hiyo na kuonekana wewe sio mwaminifu.
Ni kweli, sio serikalini tu.
Sawa?
Kwa mtu yeyote ukishamuibia basi.
Kwa mtu yoyote akuelewi. Kwa hiyo yeye aliposikia sikia maneno ikawa tayari yeye na mimi mapenzi yale yakawa yamepungua. Lakini ya watu wakati huo mimi nafanya na hivyo vitu vyote, hakuna mtu mwingine anayemfahamu hapo zaidi yangu mimi.
Kwa hiyo yeye alisikiza maneno ya watu.
Lakini mwisho wa siku akapata marafiki wanaona kwamba wao wakinisemesha vibaya kwa yule bwana watakula wataishi. Lakini mwisho wa siku mimi nikaona anyway, sababu tumekutana mjini na sisi wote binadamu wote Mungu wetu mmoja, kila mtu afanye mambo yake, hatujagombana, tunakutana, ananisaidia pia anapokuwa na shida na sijamuona ubaya.
Mambo yake. Ndio. Ndio.
Japo mwisho wa siku na mimi niliona nikae tu pembeni, maisha mengine afanye nini, yaendelee.
Je, unadhani kwamba rafiki zako ndo walikuzunguka kwenda kwa huyo bosi wako au ni watu tu wasiokufahamu?
Hilo sio kwamba labda walinizunguka, watu wengine nimwapeleka mwenyewe mimi kazini. Yeye akisema mimi namhitaji fundi huyu, namtafuta mimi ninayemjua anafaa, nampa yeye. Namhitaji mwanasheria. Mtu wa kwanza alikuwa mwanasheria, alikuwa anahitaji mwanasheria, nikampa bwana fulani, yule brother wangu, umjui hakujui, wewe unajuana na mimi, yeye anahitaji mwanasheria. Nikampelekea mwanasheria. Lakini ilifika kipindi yule mwanasheria mimi akiniona nakaribiana na yule bosi, yeye anakasirika, yani hapendi, aliziki, yani kama yeye yule bosi ndo kwake yeye. Umeniona? Wale ndugu ambao nilikuwa nawapeleka, bwana huyu kazi yake anaweza kumwagilia, kutengeneza garden. Huyu ana tena yeye anabadilika, anakuwa yeye pamoja na yule ananiona mimi. Lakini katika mazingira ya kibinadamu 90% binadamu kwa rangi zetu ndo ilivyokuwa na ndo inavyokuwa.
Ndio. Mtu unayemsaidia anageuka adui yako.
Mtu unayemsaidia Mfano hata kama unakuwa una rafiki, wewe ndo una rafiki yako, lakini mwisho wa siku ukamwambia bwana, rafiki yangu umemwona huyu?
Ndio.
Huyu ndo shemeji yako.
Ndio.
Lakini kuona kwamba mwenzangu kama alipatapataje sumu hii, anabadilika, anazunguka.
Ndio.
Yaani baada ya tena shemeji kuwepo na wewe, yeye basi shemeji bwana hivi na hivi, lakini ukitoka wewe anamtumia message bwana tukutane. Kwa hiyo binadamu kubadilika kwenye ubinadamu, usaliti, kila kitu, hasa upande wa sehemu yenye riziki, huwa hiyo mara nyingi 90% iko hivyo.
Kweli usaliti. Ndio. Ni kweli.
Naam. Kwa hiyo ukiona mpaka hapa nilipofikia nikikuhadisia, ninavyozungumza kwamba siwezi kusahau, yaani kwa kweli ni vichekesho, kwa sababu imefika kipindi kutoka kupanda ndege mpaka kufikia chakula cha mchana au cha jioni sijui nakula nini.
Oh no.
Ina maana ililazimika nirudi tena kwenye malori. Sasa hivi naishi, nauza mchanga kama zamani, tena kwa tabu sana, nauza kokoto kama zamani, tena kwa tabu sana. Watoto wangu walisoma kipindi hicho vizuri, japo bado wadogo, lakini imefika kipindi ule mlo wa siku moja unanishinda.
Ambao unashindwa hata kwa watoto.
Ehe, kwa watoto pia unajiuliza leo mpaka sasa hivi watoto wanakula nini? Lakini kwa sababu nilijitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio mimi nilikotoka na nilipofikia vitu viwili tofauti.
Ni kweli.
Sipo kwenye kundi la kukosa na sipo kwenye kundi la kupata. Naishi nyumbani kwangu, nalala kwangu. Hata mtu akija tarehe 30, pamoja kwamba ukati jiko halijawaka, akija kuniodishia anakuja kunisalimia mimi, aje kuniulize bwana, leo tarehe ngapi, hela yangu nini?
Nyumbani kwako. Kodi sijui nini.
Hiyo haipo.
Hapo ulicheza kukumbuka kujenga.
Ndo akili ya mwanaume kamili.
Ya, kweli. Maana kujenga, hongera sana.
Ehe, asante sana.
Maana sasa hizi ungekuwa na hali ngumu zaidi.
Sasa sio kwamba ingekuwa hali ngumu wewe usingeniona mpaka muda huu nisharudi. Alafu mwisho nampongeza tu mke wangu niliomuoa, kwa sababu mjini wapo wengi warembo kama nyinyi, lakini nani anajua umekosa au umepata?
Ndio. Hamna.
Si ndio?
Ndio.
Nilianza naye maisha magumu, tukilala kwenye kitanda kimoja, tukafika tukalala sehemu ya kwa hapo hujui umelala wapi, tukala tunachohitaji, tukamaliza, tumerudi tena chini na hakuna ugomvi.
Kaja ni kweli.
Nampongeza sana mke wangu, Mwenyezi Mungu anijalie niishi naye milele na kwa uwezo wake, kwa sababu anayetoa riziki yeye hapotei, hafi na wala hasafiri.
Ndio.
Nitakutana nazo tena, maisha yataendelea.
Kwa hiyo naamini kwamba baadaye utapata tena.
Hiyo haihitaji tochi.
Okay.
Kwa sababu yeye yupo na sikupata kwa uwezo wangu, kwa uwezo wake yeye. Ipo siku tena tutapanda ndege.
Ndio vile unasema Mungu nini?
Mungu chibidu.
Kwamba
Akisema nyuma geuka, wewe unakuwa wa kwanza, na akisema nyuma geuka, wewe unakuwa wa mwisho.
okay.
Yeah.
Sasa turudi kwenye pikipiki zako, magari yako yalienda wapi?
Ilifika kipindi kwenye maisha, baada ya kuwa maisha magumu, watoto wangu mimi walikuwa bado walikuwa wanasoma shule za media. Ni mtoto mmoja alikuwa anasoma 1,500,000. Nilivyoona mazingira magumu, niliuza pikipiki zote. Alafu nikaenda kumlipia kila mtoto miaka mitatu mitatu
Ili aweze kumalizia masomo yao.
aweze kumalizia. Najua kwamba huko mbele huko sitatoboa, nitapotea. Sasa bora nilipe 4.5 milioni kwa mtoto mmoja, 4.5 milioni kwa mtoto mmoja ndani ya miaka 3.
Ndio.
Nikiwa na uhakika kwamba hapo hata kama nitakuwa sina kitu, uwezo tu wa kupata riziki, kwa sababu anayetoa riziki afi wala apotei yupo, tutakula tutaishi, lakini baada ya shuleni itakuwa inafanyaje? Inaendelea.
Inaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo saizi watoto wako wako wapi?
Watoto wangu wapo hapa hapa nyumbani kwangu Kigamboni kwa Abdul Jumbe, rais mstaafu. Tunakaa nyumba ya 5 kutoka barabara ya lami, wapo na wanaendelea na masomo. Mmoja yuko form 2, mmoja yuko darasa 6.
Okay. Na wewe darasa 6 bado anaendelea na hizo shule za.
Huyu wa darasa 6 bado yupo kwenye shule ya kulipia. Naona mwakani Mungu akipenda atamaliza. Na huyu wa kiume anaitwa Hussein Haji Daimu, yeye anasoma shule ya Abdul Jumbe Rais Kisota hapo juu ndo anasoma shule yake form 2, na huyu mwingine anasoma Islamic shule ya kulipia Kigamboni Media.
Okay.
Da.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tukitaka kukupata wewe, yani riziki yako wewe tunakupata wapi? Au ndio hivyo bado unafanya udalali?
Mimi upatikanaji wangu rahisi tu. Mimi sio nafanya udalali. Ukihitaji kiwanja, nyumba, kifusi, kokoto, mchanga, kiwanja cha bichi, chochote unachohitaji kununua, mimi napatikana, niko maeneo ya Panda Barakuda Bichi, hapa panaitwa Maweni, na namba zangu za simu ziko hewani muda wote, chochote kinaendelea, kwa sababu nimeishiwa tu pesa, sijaishiwa akili.
Kwa hiyo naamini kwamba akili utaitumia na utapata pesa.
Bila shaka
Na Mungu akusaidie katika mipango yako huko mbele uweze kufanikiwa.
mimi nakushukuru pia kwa uwezo huo, Mwenyezi Mungu anasikia, kwa sababu sijafanya kosa la kumuuzi, yeye ndio kila kitu.
Sasa unaweza ukatuambia kovu gani, kitu gani ambacho sasa kinakufanya wewe usisahau? Ni yale maisha yako ya kuwa tajiri, au maisha yako ya sasa ya umaskini, kwa sababu umeshatoka kwenye umaskini umeenda kwenye utajiri, na kitu gani ambacho unahisi kimekufanya wewe ufilisike, yani tuseme umefilisika hadi ukarudi huku chini, ni kitu gani ambacho wewe kimekufanya ukafika hivi?
Yaani kifupi kwamba
Okay. Binadamu
binadamu yeye inapofika kwenye maisha anaona wewe unapata. Sisi wengine tunakuwa tunazungumza hivi kwa namna moja au nyingine, huwa jambo likikupata ndo unajua maumivu yake, kuliko kwamba likimpata mwenzako akakusimulia kwamba bwana, mimi unajua nilipata mimba afu ikatoka.
ni kweli. Ndio.
Yeye anasema pole sana, lakini wewe uliopata ndo unajiuliza kwamba nilipata pataje na ilifanyika vipi mpaka imetoka. Sasa mtu mwingine kule kupata kwako wewe ukamwadisia kama rafiki kwamba bwana, mimi nimepata kitu fulani, yeye anayo nia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mazingira, kwa sababu Mungu wa nguruwe ndo Mungu wa binadamu, lakini watu wanasema nguruwe haramu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa hicho kitu?
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu huyu unayemuona yeye bora ndo anang'ang'ania pia akavifuate vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu ambavyo akusema muvitumie, anavitumia ili wewe maisha yako yaende.
Riziki yako vizuri.
Kwa hiyo hata mimi nafikia kipindi muda mwingine naamua kuuza gari, sielewi nauzaje gari, lakini mwisho wa siku nishauza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi kama kuna mchezo ulifanyika ambao wewe hujui?
Haihitaji tochi. Mimi mwenyewe naelewa kwamba mazingira hayo, kwa sababu mimi katika kujua nimejua vitu vingi na nafahamu pia. Mambo mengine haikuwa kawaida kwamba kuna watu waliona unajua kuna ile mbona huyu kaja juzi tu. Umeelewa? Na alafu hata vijijini mwetu pia, mimi kijijini nilipeleka mashine 3 za kusaga.
Ndio.
Na niliwaambia wazee wenye umri wa miaka 70 kuanzia kilo 10 mpaka 15 kusaga bure. Nilipeleka pikipiki 5 na bado nikawa niko nyumbani. Kwa hiyo wazazi, familia, huyu shuleni mbona wa mwisho sana. Yaani kila ukisoma nani kwenye mahesabu ya mitihani nini yeye yuko zero. Alafu imekuwaje yeye akawa wa kwanza katika maisha? Kwa hiyo unakuta kupambana na kupambana, watu wanapambana kulingana kwamba akikuangalia wewe umetoka kwa nani, alafu mwisho unafika katika hali leo uweje wewe wa kwanza. Kwa hiyo mambo mengi yalitokea mpaka kufikia hapo tulipofikia.
Okay. Kwa maana hiyo watu wa nyumbani na watu wa huku wamekuchezea.
Yeah. Ehe, hilo kwa mimi ninajua kwamba hivyo vitu vipo. Kwa sababu mtu mwingine ukimwambia anakuambia yeye ushirikina hamna.
Ni kweli?
Lakini mwisho wa siku yakimpata, yani kwamba mama yake mzazi au mkewe anaumwa taabani, alafu akaenda kwa dokta ambaye yeye ni rafiki yake anamwamini, akamwambia bwana, mpime mke wangu anaumwa vibaya sana, ana analia usiku kucha. Lakini dokta akimpima na dokta anayemwamini anamwambia mke wako haumwi. Hapo sasa utajua kama ushirikina upo au hamna.
Maana hiyo ulilogwa. Kwa nini ukuweza kutembea, yani kwamba kutumia labda viongozi wa dini au nyie mnatembeaje?
Hilo lote linawezekana. Mwisho wa siku inafikia kipindi wakati mwingine, kwa sababu anapopambana mwenzako kukuombea wewe mabaya kwa namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu huyo ndo anaweza akasema iwe au sasa.
Isiwe
Kama yeye alifanya iwe kwamba ikawa, mimi ninachokiomba ndo maana nikwambia tulivyorudi tulivyotoka nyuma, nikwambia hivi, mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu afanye wepesi maisha yangu arudi kwenye mstari bila kujali nini au kuna tatizo gani.
kwenye mstari. Okay.
Yeah.
Mwanzoni ulituambia kwamba ulikuwa na rafiki yako ambaye anaitwa Ngamia, eh?
Isa Ngamia
Sasa huyo Ngamia kwa saizi mna mawasiliano au huko nyuma mligombana kabisa kwamba ulitokea ugomvi, au wewe tu baada ya kusikia maneno ukaamua tu uondoke kwa hasira, au yeye alikufukuza? Yani ilikuwaje hadi ukaondoka kwake kufanya kazi?
kwanza yupo hata hapa tunapokuwepo tunakuwa naye kila siku.
Yupo?
Hadi juzi kwa mkia jana, Mwenyezi Mungu shahidi, alininunulia supu hapa nikala supu.
Haiwezekani.
Yeah. Yaani sina ugomvi naye kwamba labda yeye akiniona mimi ndio imekuwa hivi au tulifika kipindi maneno machafu nini, hamna.
Okay.
Simu yangu hapa nikipiga sasa hivi, brother vipi? Ah, vipi dogo fresh wapi? Niko sehemu fulani vipi? Ah bwana leo mimi kidogo taa inawaka. Ah basi poa, subiri. Anakuja anadondosha mweku na nini, mambo yanakwenda.
Mweku ni nini?
Mwekundu wa Msimbazi 10,000 hahitaji tochi.
Ambao ni 10,000. Okay. Kwa hiyo sasa wewe uliondoka tu, mbona inaonekana kama mna mahusiano mazuri bado? Uliondoka tu au alikwambia ondoka?
Hajawahi kuniambia niondoke na mimi sijamwambia naondoka kwake.
Kwa hiyo ikawaje?
Ilifika kipindi katika maisha mtu tu, yani mimi kama mimi nilivyoona nikaona anyway, kwa sababu tulikutana.
Isilani. Ndio.
Sawa, kama tulikutana na Mwenyezi Mungu alimleta kwangu na mimi akanileta kwake. Anyway, hebu tuone kama tunavyoishi, kwa sababu mimi alinikuta na ugoko wangu, na mke wangu na mtoto pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba jibu la msingi sijakulia kwake.
Ndio.
Na mimi nimemkuta ameshasoma, amekuwa na pesa zake na tumekutana.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kila mtu huwa anajiuliza kwa mazingira yake. Na yeye kama angekuwa Tatizo na mimi kama boss, ina maana tusingekuwa na mahusiano kabisa. Na matajiri wengi wako hivyo, unapokorofisha sana na yeye na muda wewe, hata simu yake ukipiga,
Au ndo ile bosi anuniwi,
ehe, unanidai buku hapo, unanidai buku, bosi anuni,
kwamba bosi anuniwi. Kwa hiyo wewe kutokana na yale maneno maneno ya pale katika kufanya kazi ukaamua tu kuondoka mwenyewe.
ehe ehe, na yeye mwenyewe unajua kuna jambo linafika kipindi hata ukimsemea mtu vibaya kwa bosi wako, bosi yeye anapima kwamba mbona huyu anamsema vibaya hivi, lakini mbona huyu 1 2 3 4 5.
Ndio. Okay.
Sasa yeye pamoja na kunisemea vibaya watu, kugombanisha maneno nini na nini, imefika kipindi yeye pamoja na uchunguzi wake kama kumwibia mimi leo hata zaidi ya nyumba moja nilionayo ambaye alinikuta nayo, sina nyumba nyingine, si ndio?
Hakutaka Ndio.
Sina kiwanja kingine, sina nini wala kingine cha kusema kwamba labda kama nilimuibia nimefanya hiki, kwamba akasema kweli bwana Haji ananiambia ameniibia, amefanya nini? Zaidi ya zile zile 500,000 milioni moja moja ambazo zilikuwa zinapatikana katika mazingira ya kazi, kama ananituma kazi ndio nilizokula na zimekwisha. Maana mtu unasema amekuibia kweli, huyu mshahara wake 500,000, mbona leo ana vogu? Si ndio? Utajiuliza. Lakini yeye mwenyewe anakaa anafikiria, anaona kweli huyu bwana mdogo. Na bado tuna mahusiano makubwa kwa sababu hata hapa katikati alifiwa na mke wake. Mimi nilijumuika 100%, tulikuwa pamoja, tulishinda, tulikula, tulikunywa, tulizika kwa namna moja au nyingine, na yeye mwenyewe akijua kwamba kweli dogo ana shida na sina shida naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wanafamilia, tumemsikia vizuri Chinunje katika kisa chake hicho tusimulia na kovu lake. Kila mtu ana kovu. Kila mtu ana kitu ambacho hawezi kukisahau katika maisha yake. Karibu na wewe mtazamaji uweze kusema chochote. Namba zetu zipo, kama upo sehemu tutakuja kukuona au tutakuita, utakuja kututembelea tuweze kupata kisa chako, watu waweze kujifunza na sisi tuweze kujifunza kutoka kwako, na wewe pia uweze kujifunza tukiongea, tukibadilishana mawazo mawili matatu. Je, marafiki zako wale ambao ulikuwa nao kipindi una hela hadi saizi upo nao, na vipi kuhusu heshima? Je, wanakuheshimu tena au wanakudharau? Je, wakikuona hauna hela ya kula wanakukimbia au wanakusaidia?
Hilo jepesi sana. Yaani hakuna mazingira yoyote katika ubinadamu huwa mtu anaweza kuwa na rafiki asio na kitu wakati alimpata akiwa na kitu na akawa na spidi ile ile 100 kama alivyompata akiwa nacho.
Ndio.
Sasa hivi rafiki zangu wanahesabika. Wapo ambao nasema kwamba nikimpigia simu anasema huyu mwana vipi bwana, ambia bwana huko mazingira sio, basi poa. Na wapo wengine ukimpigia simu ambaye alikuwa anakuja kwangu mimi mwenyewe anasema bwana da, mbona hapa nakuta laba kama zimetoka nani vipi? Ambao unataka ipi? Mimi nataka hii katapila hii. Unajua bei gani dukani?
Ndio.
Hii bwana si 300,000 ambaye chukua nenda kavae.
Ndio.
Leo nampigia simu swala la shilingi 5,000 anakuambia kama anaendesha gari, anakuambia bwana hapa kuna traffic. Sasa unampigia saa 6 usiku bado huko barabarani. Anakuambia bwana samahani nini na nini. Amesahau kama wewe ulikuwa unamfanya yeye aishi kupitia wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo rafiki zangu wengi sasa hivi, jibu la msingi kwamba katika waliokuwepo 10 ambao watano walikuwepo wako vizuri, nadhani nimebakiwa na mmoja tu.
Oh, ni
Kuna rafiki yangu naweza tu nikamtaja jina kiroho safi, anaitwa Bakari Ngemba.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye nimeanza naye A mpaka tunamaliza Z bila longolongo. Na simu yangu muda wote akiiona anajua hii simu inahitaji nini.
Kwa hiyo
Sio lazima swala la chakula, hata mawazo, kusalimiana.
ndio.
Huyu nilianza naye kununua naye gari siku ya kwanza mpaka tunauza mara ya mwisho niko naye. Hakuna shida. Wapo wa namna hiyo, lakini asilimia wale wote ambao nilikuwa nawasaidia wanapiga tu simu polisi, bwana mimi niko kituoni. Watu wanamuuliza polisi, unampigia nani? Anasema huyo Chinunje. Wewe unajua mnamjua Chinunje? Anasema eh, brother wangu.
Kwa hiyo hadi polisi walikuwa wanakufahamu.
Yaani hahitaji tochi, wengi tu wa kutosha na kuambia tu bwana huyo mwachie wewe, utakuona namba yako si ndio hii. Akikata simu, na wakati huo mambo yalikuwa vizuri. Sio tena tulikuwa na wanawake wa Kiswahili kama nyinyi, tulikuwa tulibadilisha kidogo. Zanzibar kule weupe sana afu ile sana ndio jibu.
Kwa hiyo sisi weusi tuna shida gani?
Sio weusi mna shida, kuna wakati tunabadilisha unasema kwa sababu nimetoka kweusi ngoja. Si vitu kama hivyo bwana.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba ukitenda wema nenda zako.
Yeah. Wala hahitaji tochi, we nenda sababu anayetoa riziki yupo.
Ndio.
Yeah, yani ukielewa hilo alikupi shida. Na bado nanenepa nina uzito kuliko wao wanayekula vizuri.
Kwa hiyo umelizika.
Sijalizika isipokuwa kwamba hata kama siliziki ndio ishakuwa.
Asante.
Kosa la defense goal.
Sasa hayo yote yametokea pale ulipojigundua sasa saizi ndo sina kitu.
Ndio.
Unajua unavyoviuza vitu, unajua na hela nyingi ziko benki, nafanya hivi nafanya hivi.
Ndio.
Sasa imetokea unajikuta sasa sikio benki huna hela, ndani huna hela, mifuko haina hela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama wewe, kuna kitu gani ambacho ulikifikiria cha kwanza? Kwa sababu watu wengine huwa wanapata msongo wa mawazo, anafikiria kujiua, anafikiria kukimbia familia, yani anafikiria vitu vingi, labda niame kuepuka fedhea, anarudi zake kwenu na njilinji, anatoroka, yes, anaondoka anaenda huko.
Na njia.
Hapa mjini anaona tena pagumu. Lakini kwako wewe imekuwa tofauti, kwa sababu Yongamia nadhani ipo jirani tu na maeneo haya tuliopo, bado upo nayo karibu, familia yako bado iko hapa hapa.
Sawa.
Je, haya mazingira wewe ya nyumbani, ya kazini, maeneo yako ya kupata kipato hayakuathiri wewe?
Nikirudi nyuma kidogo utapata jibu kwamba jibu la msingi hayaniathiri. Kwa sababu gani? Nilikwambia nimezaliwa kwenye familia duni sana.
Kwa hiyo wewe kufilisika kwako ukuona kama ni shida?
Kwa sababu hata Blue Band nimeijua juzi tu baada ya kuja mjini. Kwa hiyo nilijua tu kama vipo vitakuwa vipo na kama hakuna vinakuwa hakuna. Sasa nikiwaza kujiua ina maana natoka kwenye mazingira ya ubinadamu na kwenda umauti.
Ndio.
Wakati huo Mwenyezi Mungu hata hivi katikati nimekuambia sina, huwa siku nyingine anavyowapa watu, anavyowagawa watu riziki, siku nyingine ananiona mimi nipo. Anasema kumbe Chinunje yupo bwana, hebu mpe 200,000. Napataga 200,000. Lakini ningejiua hizi nisingefanyaje?
Usingepata.
Alafu mwisho wa kujiua unachokifanya wewe kwamba wewe unajiua, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka vile, kwa sababu yeye ndo alikupa na yeye ndio, na ndio maana unakuta anamuua mwenye pesa na anamuua maskini, anamuua mnene na anamuua mwembamba.
Amekunyang'anya.
Yeye ndo mwenye kutoa na mwenye kutoa. Yes.
Nimependa ujasiri wako. Maana watu wengi sana akishapata shida kama hiyo, yani anaona hana thamani tena katika jamii.
Iko hivyo. Amna.
Anajiona tena hafai tena katika jamii.
Kwa uelewa wa mtu, kwa uelewa wa mtu. Na kitu cha msingi nilikwambia katika kukosea ni kukosea maisha. Sijakosea kwa sababu mimi nimetoka Nachingwea 99 nikiwa na akili zangu timamu, nimemaliza darasa 7.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimewakuta watu mjini wamezaliwa hapa hapa na viwanja vya baba zao, lakini hawana nyumba. Au ukiweka hata hii ndala iwe ndio sehemu yake, hana sehemu kama yeye, ukubwa wa hii ndala kwa eneo lake yeye. Sasa mimi nalala na chumba 4 na kila kitu ndani, choo, maji, kila kitu vipo. Najiuaje?
Kweli huwezi kujiua.
Sawa? Siwezi kujiua.
Wanao wamepata baba.
Baba wamepata kweli. Na nawaambia kwamba kwenye maisha ukikosea wewe jua tu kwamba aliyokupa yupo.
Ndio. Kwa hiyo kwamba nimekosa leo, kuna kesho nitapata.
Na ndio maana dunia mzima Mungu huyu, hakuna Mungu wawili.
Ni mmoja. Ndio.
Maana angekuwa Mungu kila mtu wa kwake sana, kwambia tu bwana Chinunje maisha yake yamekwisha.
Ndio.
Unapigwa mkwanja Mungu wewe, Mungu huyu, ukienda ambaye wewe unaye Mungu wako kule, lakini Mungu wetu mmoja, akisema yeye no, no, na akisema ndio, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kujiua kutoka ndani ya mada ya kibinadamu.
Ndio.
Mimi sijajileta, nimeletwa mwenyewe. Kama nimeletwa na Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayenipa.
Pumzi na atakupa kula.
Yes.
Okay.
Iko hivyo.
Nimependa kweli ujasiri wako. Maana sisi watu wengine wanashangaa kitu kidogo tu kinakufanya mtu kichwa kinauma.
Amna, ukikosa leo kesho utapata. Na kingine tu kwa kuongeza, watu wengi wanajiua kwa sababu gani? Anapopata pesa yeye hataki kutumia na mkewe, alioanza naye maisha magumu.
Ndio.
Kwa sababu muda nilikwambia nilitoka kidogo, lakini hao watoto wa Kipemba ilikuwa ukichukua ikifika saa 12 unaombea hii simu, ikianza saa 12 hakuna kupiga.
Sababu nyumbani yupo mama.
Tunaachana na huko huko bila kujali uzuri wako au ufundi wako, tunaachana huko huko. Sasa watu wengine wakipata pesa, yeye anachokifanya hata chakula mke wake nyumbani apiki. Ni mambo ya best bite na nini na nini, alafu tena ukipiga simu amezungusha meza kama hivyo, na watoto wengine hawajavaa na kula. Sasa mwisho wa siku umeishiwa, nataka wewe urudi nyumbani.
Ndio, utakula nini?
Utakula nini? Na mama yeye tayari ulimwacha katika mazingira magumu, kumjali kumsikia. Sasa siku zote utaishi kwa stress, kwa sababu mwanamke atakuwa anakuambia maneno magumu kwamba wewe ulikuwa unakula na wanawake, kilichokuleta hapa
Kwa sababu umeishiwa na maana mimi.
hela zako ule na watu huko ndio unisikize. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wanawake uliowapata kwa pesa uwapati tena, na huyu ambao ulikuwa umeshamuoa ya hata mapenzi na wewe kufanya unyumba na wewe hataki tena. Mwisho wa siku wewe unawaza kwamba da, kumbe mimi siku zangu zinahesabika, ndio najiua.
Ndio.
Kwa hiyo lakini mimi sikukosea nyumbani kwangu.
Kwa unaona bora nijiwaishe.
Nyumbani kwangu hata leo watoto wangu wanajua baba akipata hela kila mtu kilo ya nyama, kwa sababu hatujakula nyama miezi miwili. Kila mtu ale ya kwake afaidi.
Asante.
Na tukikosa dagaa mwanzo mwisho bamia kila siku. Peace and love.
Asante. Mimi nimepata kitu kwamba ujasiri na kukubali matokeo. Je, wewe unafikiri watu wanaotutazama, marafiki zetu wanaotutazama, wanatakiwa wajifunze nini, watoke na nini katika hichi kisa chako?
Sawa. Ndio. Sawa.
Wajue nini, yani wajifunze nini?
Yaani kitu cha kwanza waamini kwamba unaweza kuwa wa kwanza na ukawa wa mwisho. Hilo ndio jambo la msingi kwenye maisha.
Bila kujali unamiliki Vogue, unamiliki ghorofa 9.
Ni kweli.
Ipo siku inaweza kutokea kimbunga, ghorofa zako zikabomoka na hazijengeki tena. Maana hata ukijenga tena haitakuwa na ubora kama ule. Kwa hiyo cha kwanza unaweza kuwa wa kwanza na ukawa wa mwisho.
Ukawa wa mwisho.
Hilo. Pili, kukubali moyo.
Ndio.
Si ndio? Kwamba mimi hapa nilipofika kweli nimeshuka. Ukiyaweza hayo na kujua kwamba katika mazingira marafiki, rafiki gani? Kwa sababu marafiki nao pia ndio wanachangia wewe baada ya kukuona wewe unazungumza na rafiki yako kwamba bwana, jana unajua nilitumia 500,000 nini na nini. Lakini ukitoka wewe atakutana na bosi wako anambia, jamaa siku hizi anatumia hela, unajua 500,000 jana alitumia. Sasa bosi yeye afikiri kwamba wewe anakulipa mshahara. Yeye anachojua kwamba wewe unatumia hela zake.
Kwa hiyo inatakiwa mtu usiamini sana marafiki kutoa vitu vyako.
Ehe, kumwamini rafiki 100% kosa la jinai, kwa sababu hata huyo adokutoa tumboni unamwacha mkoani, unaona kuja kutembea mjini au unakwenda mbele huko.
Ah, ni kweli.
Sawa?
Tusiwaamini sana marafiki. Hawa marafiki sijui imekuwaje. Washakuwa wasaliti sana.
Maisha yako hivyo, marafiki wa karibu bila kujali jinsia. Ukiwa na rafiki yako wa kike unasema nimepata rafiki yangu, bwana wewe, hii namba utampikia shemeji yako. Wewe utamwambia utampelekea kitu fulani, mimi nimekwama. Ile ile namba umempelekea leo chakula ulivyomwambia umekwama, lakini siku wewe utasafiri atakwambia bwana mimi nimepita hivi. Kama nimemwona shemeji hapo namsalimia, kumbe yeye kajatokea jana amelala pale pale.
Asante.
Yeah.
Tulikuwa na ndugu yetu Chinunje katusimulia vizuri kisa chake. Tumecheka, tumefurahi, vingine vinahuzunisha, tumejifunza. Naamini hata wewe rafiki yangu, mwanafamilia, umejifunza kitu, umefurahi, umesikitika, lakini dunia ndo hivi, vitu vinatokea. Tunawashukuru sana Afropub ambao wametuwezesha sisi kufanya kipindi chetu hapa kwao. Wapo wanapatikana Kigamboni, Maweni, wana vitu vizuri, vyakula, vinywaji. Karibu sana, wana garden nzuri na sisi pia wametupatia leo hapa, wamekuwa wenyeji wetu. Karibuni sana Kigamboni. Mlikuwa na Benadeta Beda Benangodi wa Simulizi na Sauti. Karibu mwanafamilia mwenye kisa chochote, unaweza ukapiga simu yangu 0682503247 ambayo itakuwa ipo hewani muda wote. Kama una kisa chochote utaniambia. Kama tunaweza kukufuata tutakufuata. Kama unaweza kufika studio kwetu tutaweza kuelekeza ukafika studio au popote pale ambapo utakuwa comfortable. Mwanafamilia, karibu sana, karibu sana. Usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa Simulizi na Sauti.